Mungu ainuliwe. Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu atukuzwe. Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu ainuliwe. Watu wengi wapitapo kwenye majaribu wanaanza kulalamika. Oh, watu wengi wapitapo kwenye majaribu wanaanza kulia na kusahau kama Mungu yupo. Wamesahau kwamba hakuna kuhitimu bila darasa. Wamesahau kwamba hakuna kuhitimu bila darasa. Sasa analia hana watoto na angali anaye Yesu. Amesahau kuwa ni darasa. Hey, mwingine analia hana kazi, amesahau kuwa kuna darasa hata kwa Yesu. Amesahau. Mungu anataka kupitia wewe tasa mmoja alete wengi kwa Yesu, akifanya muujiza mmoja tu. Mungu anataka kupitia wewe usena kazi, akikupatia kazi wajue kumbe Mungu ni baba wa wote. Ilikuwa ni lazima haya yatokee, Mungu ajitukuze kupitia wewe. Ilikuwa ni lazima Hana atupiwe maneno na Penina, akimbilie kanisani kwa Baba, atoke Nabii Samueli, atoke Nabii Samueli wa kuokoa taifa la Israeli, nabii wa kutawaza wafalme. Ilikuwa ni lazima Yusufu atupiwe utumwani Misri, aje awaokoe wana wa Israeli. Hata baada ya yote ndugu zake Yusufu wakahofu kwamba pengine atawatenda ubaya. Yusufu akasema hapana, ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni lazima mama, ilikuwa ni lazima baba, ili katika wewe Mungu atukuzwe. Ilikuwa ni lazima, ilikuwa
Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu atukuzwe.
ofisini kwako mama, Mungu ainuliwe.
Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu ainuliwe.
Kwenye kazi yako, kwenye huduma yako mama, kwenye familia yako, Mungu atukuzwe baba, atukuzwe, atukuzwe Yesu kwenye kazi yako.
Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu atukuzwe. Ilikuwa ni lazima hayo yatokee, ili katika wewe Mungu ainuliwe.
Ni mipango ya Mungu. Jane analia eti Mungu kamwacha, amesahau Yesu ni mume wa wajane. Ameruhusu apite hapo ili akija kumuinua watu wajue Yesu neno lake ni amina na kweli yeye ni mume wa wajane. Yatima analia eti amepokonywa kila kitu, hata katika vitu bila vitu Yesu aweza kuokoa. Yeye anataka ajithibitishe kwamba yeye ni baba wa yatima, akikuinua utakuwa msaada kwa wao. Hey, ilikuwa ni lazima Danieli atupe kwenye tundu la simba ili katikati ya miungu ya kigeni Mungu wa Israeli aonekane. Ilikuwa ni lazima Shadraka, Abednego na Meshaki watupwe kwenye tanuru la moto ili Mungu ajitwalie utukufu nchi ya ugenini. Ilikuwa ni lazima, imekuwa ni lazima na wewe upitie hapo ulipo, usilalamike. Imekuwa ni lazima upitie hali ulionayo, Uwe imara mama, eh. Nakusihi usijidharau, nakusihi usijishushe chini. Amefanya hayo kwa makusudi yake.